Kwa hivyo Mungu anatuambia wa asarru nadama katika Suratul Furqani. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala maneno kama hayo pia ameyasema. Kuna watu watasema natamani ningelimfanya Bwana Mtume kuwa njia. Wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadaihi, ikumbukeni siku nzito ambayo dhalimu atatafuna kidole kwa majuto. Yakulu ya laitani, anasema natamani, natamani, ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ningelifanya Bwana Mtume ndiyo njia ya kufuata. Maskini sikutumia nafasi hiyo. Ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, najuta kwa nini nilimfanya fulani rafiki yangu. Faqad Allah ndio ani dhikri baada idh jaani, anasema huyu ndio aliyonipoteza na kuniweka mbali baada ya waadhi wa Mwenyezi Mungu kuja. Waislamu tujitahidi sana, tujitahidi kutekeleza taa za Mola wetu, tujitahidi kuyaepuka makatazo ya Mola wetu. Siku ya Kiyama hata ukija ukasema kanipoteza huyu ni kazi bure. Siku ya Kiyama hata ukisema kama si huyu ni kazi bure. Ni juu yako leo kuliangalia jambo lolote, hata kama anakuamrisha yoyote, likiwa jambo hilo ni maasi, la ta'ata limakhluqin fi maasiyati lkhaliqi. Hata kama unahisi mapembe yako yako hapo, Mungu amechukua dhamana ya mapembe yako. Bora upate tabu ya mapembe duniani, wende ukaenjoy na kustarehe siku ya Kiyama. Tunafahamiana kuwa na msimamo huo ni msimamo mgumu, sio msimamo wa wepesi wepesi. Huo ni msimamo mzito, lakini msimamo huo ndio unaotakiwa uwe nao Muislamu. Tunakwenda pamoja eh? Wa asarru nadamata lamma raau ladhaba, watasirisha majuto, watakuwa wanagugumia. Allah anasema waqudhiya bainahum bilqisti, patahukumiwa baina ya viumbe wote kwa uadilifu. Ay qudhiya baina alkhalaiqi biladili. Ifahamike Mungu ni muadilifu. Mungu sio kama watu wa dunia. Watu wa dunia wanaweza wakawa wanaamrisha ukweli, wao wenyewe si wa kweli. Wanaweza wakaamrisha uadilifu, wao wenyewe si waadilifu. Wanaweza wakakataza wizi, wao wenyewe ndio wizi namba moja. Lakini Mwenyezi Mungu Subhana anamwambia Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nnasi bil adli. Kwa hivyo Mungu hawezi kumuamrisha Daudi awe muadilifu alafu Mungu mwenyewe asiwe muadilifu kama watu wa dunia. Mungu hayuko hivyo eh? Na siku ya Kiyama Allah anatangaza wanadhau lmawazina alqista liyaumi lqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a, tutaweka mizani ya uadilifu, hakuna atakayedhulumiwa mtu chochote. Tunafahamiana? Tayib, waqudhiya bainahum bilqisti wa hum la yudhlamun, hawatadhulumiwa siku hiyo ya malipo. Anasema hivyo Allah, ay la yudhlamuna min a'malihim shay'a wala yuaqabuna illa bijariratihim, hawataadhibiwa isipokuwa kwa makosa yao, kwa maasi yao. Ukimuasi Allah unajipeleka mwenyewe katika adhabu za Allah tabaraka wa taala. Ala, Allah analeta Herufi ya nini? Ya istiftahi au tambihi. Anaileta harfu hii kuwazindua watu, watu wakae sawasawa. Mungu anataka kuzungumza nao, anasema ala, zindukeni. Aliyoegemea akae vizuri, aliyokuwa anafikiri mbali asogee katika maelezo ya Allah. Anasema ala, zindukeni, inna lillahi ma fi samawati wal ardi, kwa hakika ni milki ya Allah vilivomo katika mbingu na vilivomo katika ardhi. Kama ni milki yake, maana yake anatuzindua tuwe na uhakika. Mungu akitaka kufanya lolote hakuna anayeweza kuingia kati. Hili ndio Mungu anataka tuzinduke nalo. Kuna watu wana wasiwasi na kiyama, kuna watu wana wasiwasi na kufufuliwa, kuna watu wana wasiwasi na moto, kuna watu hawatekelezi amri za Allah wakidhani kwamba Mungu hawezi kuchukua hatua, ndio anawazindua. Kaeni vizuri muelewe, hii mbingu munayoishi chini yake, hii ardhi munayoishi juu yake, haya maji mnayofaidika nayo, hiyo mimea mnayosababishiwa kuwa hai, ayo neema na nafasi mbalimbali, eleweni vyote ni milki ya nani? Milki ya Allah. Chukulia wewe unafuga ng'ombe, unafuga mbuzi, unafuga kondoo, unafuga kuku, bata na kadhalika. Siku ya kuamua, kondoo wote nataka kuchinja, mbuzi wote nataka kuchinja, ngamia wote nataka kuchinja, nani atakuingilia kati? Hakuna atakaye kuzuia. Kwa sababu gani? Ni milki yako. Hakuna mtu atakayesema usiwachinje hao. Kwa hivyo Mungu anatuambia hii mbingu chini yake mupo, hii ardhi ambayo munaishi, hiyo dunia ambayo munauana, hizo neema ambazo zinawapumbaza, eleweni zote ni milki ya Mwenyezi Mungu. Umiliki wenyewe sio wa kwenda kuvinunua, maana anaweza akaja aliyeuza akasema nilikuongezea kitu fulani, baada ya kupiga hesabu nimeona hichi pesa yangu hukunipa na kichukua mwenyewe. Milki ya Mwenyezi Mungu khalqan, kwanza ameviumba yeye, wa malikan, alafu yeye anavitawalia, alafu wa abidan, na vyote kwa Allah ni vitumwa. Mtu mtumwa wake anafanya lolote analotaka, lile ambalo sheria imemruhusu kufanya kwake. Tunafahamiana? Tai ala, basi zindukeni musikorome. Ndio maana kule katika sura gani, Al-Hashri au sura gani, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum munafiquna la tulhikum amwalukum wa auladukum an dhikrillah, usipitwe kwa sababu ya mtoto ukashindwa kutekeleza twaa ya Mungu, kwa sababu ya mali ukashindwa kutekeleza twaa ya Mungu, kwa sababu ya kugombea madaraka ukashindwa kusimama na amri za Mungu. We Mungu anakwambieni wala yaghurrannakum billahi algharur. Dunia si lolote si chochote. Kiuhakika ukiangalia unawakumbuka mabwana waliokuwa na sauti, waliokuwa na amri, waliokuwa wakitiiwa, wakitaka kupita wao gari husimamishwa, lakini leo wako tahata tayaribi, tumewafukia bwana Imebaki maandishi tu, kaburi hili la yule aliyokuwa halali mchana ndo kashalala. Umefahamu? Tayib,